Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kumbuka kwamba hii ni Huduma ya Ukombozi TV na kuelekea tarehe 15 katika kongamano kubwa kabisa ambalo litafanyika huku Kitefu. Bado tunaendelea na vipindi mbalimbali na mahojiano kuzungumza na watu juu ya namna gani ambavyo wamejiandaa juu ya kongamano hilo la Operation Komboa Familia, na safari hii ni kukamata wachawi ama Operation Kamata Wachawi, kama mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio alivyotangaza siku ya jana akiwa hudumani pale Sabato Maji ya Chai. Tumepita, tumekutana na mwanaukombozi ambaye pia naye anaishi huku Kitefu na anatueleza pia ni kwa namna gani ambavyo mazingira na ni kwa namna gani wana Kitefu wamejiandaa juu ya kongamano hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo tuweze kukusikia pale. Kwa majina unaitwa nani, kutokea wapi, kwa asiye kufahamu?
Kwa majina naitwa Christian Balancho, ni mkazi wa Kitefu na nimezaliwa Kitefu.
Ndio. Ni mkazi wa Kitefu na umezaliwa Kitefu. Kwa sauti Chris tu, wewe ni mwana ukombozi na tumekuwa mara kadha kadha katika makongamano mbalimbali, na safari hii sasa ni awamu ya tano na tumekuja huku kwenu Kitefu. Ni kwa namna gani umeona wana Kitefu wamejiandaa na wako na utayari mkubwa juu ya kongamano hilo kubwa ya mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio?
Kiukweli watu walitamani sana hiyo siku na wanatamani hiyo siku ifike, na wapo watu wengi sana mpaka wanauliza hilo kongamano linakuja kweli?
Ndio.
Wanatamani na wana shauku na wana kiu, wana kiu.
Wana kiu. Na wakati unasema kwamba pia wana kiu na wanatamani kuona kwamba kongamano Jumatano ijayo siku kama ya leo inafika kwa ajili ya kongamano hilo, hebu tueleze ni kwa namna gani pia ambavyo mazingira mmeandaa. Tunafahamu kwamba ni uwanja uko hapo chini wa CCM juu ya kongamano hilo. Kwanza uwanja ni mkubwa kwa kiwango kwa kiasi gani, unabeba watu wengi kiasi kwa jinsi watu walivyojiandaa, kwa sababu kila sehemu tunapopita tunasikia watu wamejiandaa juu ya kongamano hilo. Hebu tueleze tu jiografia ya hapa, mtu anafikaje na vitu vingine kama hivyo.
Kwanza uwanja ni mkubwa, unabeba watu zaidi ya 5,000.
Ndio.
Uwanja ni mkubwa sana na wakazi wa Kitefu wanatamani sana huo mkutano, lakini mazingira pia ni mazuri na mapokeo yatakuwa mazuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Haijalishi kwamba kutakuwa na hali ya hewa ya namna gani, lakini watu wanatamani hilo kongamano liwepo, na pia ni urahisi sana watu kufika.
Ndio.
Mfano watu wanaotokea mjini, wanaotokea Moshi, sio mbali sana.
Kama unatokea Moshi unatakiwa kushukia wapi, kituo gani hasa? Na kama unatokea mjini pia ama maeneo mengine Usa River, wherever, unatakiwa kushukia kituo gani?
Ukitoka Moshi unauliza tu, unashukia tu kituo cha Maji ya Chai.
Ndio.
Ukisema ushushie Maji ya Chai, ukifika pale kama unatokea Moshi, mkono wako wa kushoto upande wa chini ndio barabara hii, kuna barabara kubwa.
Ndio.
Ukiuliza tu bodaboda pale, nipeleke uwanja Kitefu uwanjani, unapelekwa, nauli ni shilingi 1,000.
1,000.
1,000. Lakini kwa wale watembea kwa miguu pia sio mbali sana.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi. Wanaotokea mjini pia unauliza, unamwambia konda akushushie Maji ya Chai stendi.
Ndio.
Fika pale Maji ya Chai stendi, bodaboda wote walioko pale Maji ya Chai stendi wanaelewa huo uwanja uko maeneo gani. Kwa hiyo utafika tu vizuri, na usafiri wasisahau kwamba ni 1,000.
Ni 1,000.
Zaidi ya hapo watakuwa wamedanganywa, lakini usafiri ni 1,000 ndio.
Na mtazamaji, ni jiografia. Anaitwa Chris. Huyu pia amekuwa akihudumu katika huduma ya ukombozi, lakini pia amekuwa akiishi huku Kitefu. Katika pita pita zetu na mahojiano tumefika kwake hapa na kuzungumza naye, na ametupa hali halisi jiografia, namna gani unatakiwa kufika. Uwanja unabeba zaidi ya watu 5,000. Ni wewe kuchukua hatua, mwambie ndugu jamaa na rafiki, kumekucha Kitefu. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony, kwenye mashine ni Enoch Akio. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hii ni Huduma ya Ukombozi TV na bado tunaendelea katika kuzungumza na watu mbalimbali kuelekea kongamano kubwa la wiki ijayo tarehe 15 mwezi huu wa 11 mwaka 2023. Kongamano hilo litafanyika katika ardhi hii Ambayo kwa sasa tunafanyia kipindi, tupo Kitefu huku katika uwanja wa CCM hapa, na nimekutana hapa na kaka ambaye pia ni bodaboda, naye pia wamesema kama bodaboda wa Kitefu wamejiandaa kuhudhuria kongamano hilo. Labda aseme ye mwenyewe. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Kwa sauti kidogo aweze kusikia hapo. Unaitwa nani, kutokea wapi kwa asiyekufahamu?
Kwa jina naitwa Melkizedeki Yona Kio. Natokea mtaa wa Kitefu.
Unatokea mtaa wa Kitefu. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabi akiwa anakuja na kongamano kubwa kabisa, kongamano Operation Komboa Familia, na safari hii wachawi wanakuja kukamatwa. Nyie kama bodaboda wa Kitefu mmejiandaje kuhudhuria kongamano hilo?
Jiandaa kuhudhuria kongamano hilo na wakaribisha sana, tunawapokea kwa furaha,
Mnatupokea kwa furaha.
kwa furaha kubwa.
Hebu pata nafasi pia kuwakaribisha watu wengine, ndugu jamaa na marafiki kama watatu, nao waweze kuhakikisha kwamba hiyo Jumatano ijayo tarehe 15 wanaweza kuhudhuria hapa katika kongamano hilo.
Nakaribisha shemeji yangu Mtakuya, nakaribisha dada yangu Lightness, nakaribisha na mtoto wangu Eunice na familia ya kwetu yote naikaribisha, na nadhani watakuwepo hapa wote.
Ndio? Kwa hiyo Jumatano ijayo tarehe 15 watakuwepo hapa wote.
Watakuwepo na mimi nitakuwa mmoja wapo wa kutoa bati za kuwekeza hapo juu.
Kwa hiyo unasema kwamba bati ya kuwekeza katika eneo lile la mtumishi utatoa kutokea kwako kabisa.
Ziko nyumbani kabisa hapa. Hata wakija wale walivyokuja trip ile ya kwanza walitumia mbao hapo, kwa hiyo na imani kwamba hata nani mbao ndo hazitakuwepo, lakini bati kama bati zipo za kutosha.
Na mtazamaji, ni vijana kutokea hapa Kitefu wanasema kwamba wanamsubiri mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Akio kwa hamu na wanaisubiri tarehe 15 katika kongamano hilo kwa hamu, na wanasema kwamba watajitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kongamano hilo linafanikiwa, kwani linakuja kuwafungua wana Kitefu. Mimi naitwa Imani Michael, endelea kusalia na huduma ya Ukombozi TV. Leo tunaenda nyumba kwa nyumba, kituo kwa kituo, kuhakikisha kwamba tunafikisha taarifa hizi za kongamano Kitefu tumefika. Mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, kama tulivyokuambia kwamba bado tupo Kitefu na katika kuelekea kongamano kubwa kabisa la tarehe 15 Jumatano, tutakuwepo hapa Kitefu na mtumishi wa Mungu atakuwa na operation kubwa kabisa ya kukomboa familia, na safari hii tunakamata wachawi wote. Watu wamejiandaa mbalimbali. Tumekutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kidogo wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu. Mariamu, umejiandaa vipi kupokea kongamano kubwa la tarehe 15 mpaka 17 hapa Kitefu?
Nimejiandaa vema kuja kwenye kongamano.
Umejiandaa vyema kuja kwenye kongamano. Hebu alike marafiki zako, ndugu zako watatu ambao unatamani kwamba wahudhurie waje kufunguliwa katika kongamano hilo.
Namwalika Mama Dori kutoka kambi ya pili. Mtu wa pili namwalika Mama Godness kutoka kambi ya pili na Baba Godi.
Ndio. Na Baba Godi. Na wote watakuwepo katika kongamano.
Ndiyo.
Basi ubarikiwe, lakini pia tukwambie kwamba